Tutaendelea na mafundisho yetu tena kuhusu wanamapinduzi wa kimbingu, na kama Jumapili ambavyo tulijifunza juu ya utakatifu, ili mwanamapinduzi wa kimbingu aweze kufanikiwa, ni muhimu sana kudumisha maisha ya utakatifu. Maisha yake ya utakatifu yatamfanya awe na mfanano au arudi kwenye asili ya uumbaji ya mfano wa Mungu. Tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, na tuweze kuwa na sifa ya kuweza kutawala. Tukaendelea tukaona kwamba kumbe shetani adui yetu sehemu kubwa yeye ni mshtaki. Kwa hiyo ukishindwa kutunza utakatifu, maana yake ni kwamba utapoteza ubora wa uungu ndani mwako, alafu baadaye unakuwa na kesi mbele za Mungu. Kwa hiyo huwezi kuwa na uwezo wa kushindana katika vita. Na leo hii tunaingia kwenye hatua nyingine tena kwa mwendelezo wa somo letu, na kipengele cha leo kitahusu yani mwanamapinduzi huyu sasa ambaye tunaendelea kumjenga yeye, sasa anapaswa kuwa na mawasiliano pamoja na mahusiano mazuri na makao makuu ya kimbingu katika ulimwengu wa kiroho. Mwanamapinduzi wa sasa baada ya kutunza utakatifu, kitu kingine ambacho anapaswa kuwa nacho sasa ni kitu kinachoitwa mawasiliano na mahusiano yake na makao yake makuu ya kimbingu au katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndilo somo letu au hatua leo ambayo tunakwenda kuangalia, na ninaomba basi jitahidi kuwa mtulivu ili uweze kupata kitu. Kumbuka tunakujenga wewe, hatuandae, hatufanyi mahubiri kama mahubiri tu, lakini tunataka upate kulete matokeo fulani. Neno la Mungu lilete matokeo, likutengeneze kama Mungu alivyokusudia. Na tunaanza na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 12. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Nami nasoma: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Amina. Katika jambo lolote lile au katika utawala wowote au madaraka yote, lazima kuwe na mkuu zaidi. Jeshi lolote lina namna ya kutenda kazi likiwa chini ya mamlaka fulani. Sasa tunaona kwamba kumbe katika ulimwengu wa roho au katika kanuni ya imani yetu, mwenye kuanzisha, mwanzilishi, mwenye kuzindua au msimamizi wa kila kitu cha mwanamapinduzi wa kiroho au wa kimbingu ni Yesu mwenyewe. Na tunaona katika maandiko haya kwamba tunayo mashindano yaliyowekwa mbele yetu, na yale mashindano yanazinduliwa au vile vita vya kiroho vinazinduliwa na Yesu mwenyewe. Anaanzisha alafu anaitimiliza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tukiongeza andiko lingine kwenye kitabu cha Ufunuo, sasa tutaangalia tena kidogo pale Ufunuo 1, alafu nitasoma mstari wa 17 ili kuunganisha somo letu pale, ili tumpate tena mtazamo huu wa huyu Yesu. Anasema hivi, Ufunuo 1:17, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mwana mapinduzi ambaye tunahitaji awe na mawasiliano na makao yake makuu, na awe na mahusiano mazuri ambayo tulichangiza au tulijifunza toka Jumapili kuhusiana na utakatifu. Ndani ya mahusiano kuna mambo mengi, kuna utii, kuna uaminifu, kuna vitu vingi sana ambavyo vinapaswa kuwepo katika eneo linaloitwa mahusiano. Mahusiano kati ya huyu mtu aliyo katika eneo la kivita, alafu na yule ambaye yeye ni msimamizi au aliyoko kwenye eneo la mitambo mikuu inayoangalia eneo la uwanja wa kivita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunamtazama Yesu mwenye kuanzisha. Anajinena kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na nini? Mwisho. Kwa hiyo hakuna mwingine zaidi yake. Tunapojifunza kwenye maandiko haya, tunamkumbuka Yesu alivyomtokea Yesu kama amiri, alivyomtokea Joshua wakati Joshua anaelekea Yeriko. Sasa kabla hajaingia Yeriko, alikuta mji wa Yeriko ni mji wenye nini? Ukuta mkubwa sana, wenye jeshi lenye nguvu, lenye zana za kivita. Na wakati huo huo akina Joshua hawakuwa na zana ambazo wangeweza kupenya ule ukuta kuweza kufanya nini? Kuingia katika ule mji wa Yeriko. Kwa hiyo wakati Joshua sasa anatafakari afanyeje, maandiko anasema akavua, akainua macho yake au akaingia rohoni, alafu baadaye akamuona mtu amesimama mbele yake mwenye upanga ulio wazi kabisa. Alafu Joshua akamwelekea, akamkabili, akamwambia, je, uko upande wetu au upande wa maadui zetu? Alafu yule mtu akamwambia, mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa huyu Yesu ndio huyu ambaye alimtokea nani? Joshua kama amiri mkuu wa jeshi. Na huenda wakati Joshua anapata jukumu hili hakujua kwamba kuna mtu yuko pamoja naye mpaka wakati ambapo amejidhihirisha. Na alipojidhihirisha akaanza kumpa maelekezo namna gani atakavyoweza kuangusha ukuta wa Yeriko na kuuteka mji wa Yeriko. Kwa hiyo tunapoendelea sasa na mafundisho yetu, tujue kwamba tunaye amiri mkuu wa jeshi sasa. Kwa hili jeshi la kimapinduzi lina mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu uzuri wa jeshi hili au mkuu wetu wa majeshi yetu anajinena kwamba yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Hakuna mwingine anaweza kufanya kitu mbele yake. Akamwambia Yohana, usiogope, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Na Yohana wakati huo, kumbuka, amepita kwenye vita vikubwa vingi mpaka ametupwa kwenye kisiwa kinachoitwa Patmo kwa ajili ya ushuhuda wa neno la Mungu. Lakini alipowekewa mkono wake, mkono huyu mkuu au Yesu alipomwekea mkono wake juu yake, akamwambia hivi, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Katika vita vya kiroho, jambo zito linalomuogopesha mwanadamu ni kifo, hofu ya mauti. Sasa tunaye amiri jeshi mkuu kabisa mwenye funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo jeshi lake linapokwenda vitani halitakiwi kulemewa na wazo la kifo au la kuogopa kufa, maana uwezo wa kufa au kutokufa uko kwa mkuu au amiri jeshi mkuu. Kinachotakiwa kwa huyu mtu ni namna gani anavyoweza Weka mawasiliano na amiri wake wa jeshi na mahusiano yake na yeye. Kwa hiyo tukitaka sasa kuleta jeshi zuri lisiloshindwa, lazima tupate sasa namna kutunza mawasiliano na mahusiano. Sehemu kubwa tunashindwaga kabisa kwa sababu tunashindwa kudumisha, kulenga, kuweka nanga ya kiroho, ule msingi hasa unayeanza pale kusonga mbele. Sasa kwa hiyo tayari ujumbe wa kwanza, tuna amiri jeshi mkuu ambaye funguo zote za mauti na kuzimu anazo yeye. Mafanikio yetu, kushinda kwetu kuko mikononi mwake. Alafu yeye sasa anajinena kwamba majeshi, yeye ni nani? Ni Mungu, ni Mungu wa majeshi. Sasa majeshi yote ya mbinguni na ya duniani na yaliyoko chini, yani yale ya kuzimu, yote yapo chini yake. Ndio maana ni mashindano yanaanzishwa sasa kati ya majeshi mawili, alafu kuna msimamizi mkuu anayeangalia sasa. Lakini upande wetu tuna uwezo mkubwa. Silaha za vita vyetu hazishindwagi, zina uwezo kuangusha ngome yoyote. Na hili jeshi la kimapinduzi, silaha moja au eneo moja la hatari ambalo linaweza likalizofisha kirahisi ni eneo moja linaloambatana na mawazo. Huyu mwanamapinduzi akifanikiwa sasa kujenga mawasiliano mazuri na amiri jeshi wake mkuu na mahusiano yake mazuri yakawepo, sasa zile silaha zitakuwa na uwezo mkubwa kuangusha ngome yoyote. Na kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, hebu mtu mmoja tusomee pale. Changamka, Korinto wa pili 10 3 mpaka 5.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Inatosha. Silaha za vita sasa za hili jeshi letu zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Sasa maandiko yanaonyesha kwamba kumbe kuna ngome kubwa inayojengwa katika mawazo. Na hii ngome inajengwaje? Adui yetu anatumia nani nini? Unajua kuna siasa za kiroho jamani. Unasikia wanasiasa kwenye vita vile wanatupiana maneno yasiyokuwa na uhakika, propaganda, yaani kumfanya kumdunisha mwenzie. Wakati wewe, nakumbuka zamani kuna kijana mmoja alisema hivi, yeye alikuwa anaenda kufanya kesi na mjomba wake, na mjomba wake alikuwa ni tajiri mwenye kila kitu, alafu yeye ni kijana mdogo. Lakini kwa bahati mbaya akagundua mjomba wake ni mtu mwenye hasira, hasira kubwa kabisa, alafu ni Masai. Sasa Masai huwaga kumdhalilisha hadharani mbele ya watu kwa kweli, au yani kuvumilia ni kitu kidogo sana, ni kazi kubwa sana kwa kweli. Kwa hiyo wakati ndio kesi, yani ndio hakimu anaenda kusoma kesi ile, ndio sasa wanataka kuingia, yani ndio zamu yao inafika. Yule kijana kabla hajaingia, wanataka kuingia, wanaitwa waingie ndani, anaanza kumshambulia mjomba wake, anaambia eti muone, eti katajiri. Angalia suti aliyovaa hata yenyewe. Yaani anaanza kumgonga pale. Eti katajiri. Hebu muangalie. Mwenyewe amekonda. Yaani anaomba maneno ya kumtoa kwenye nini? Kwenye umakini, kumtoa. Yaani anamfanya sasa. Alafu sasa nikumbuke ni mtoto. Alafu anaanza kumchambua, kumchamba pale, kumwaibisha, alafu watu wanasikia katajiri dako hako kanaingia. Yaani hebu muangalie hata macho yake, hebu cheki. Sasa mzee pale akiangalia hivi, alafu wanaitwa, anafika pale mbele, anakaa upande wake, labda akimwangalia, yaani anatamani aruke amkamate. Anaambiwa mzee, hebu lete malalamiko sasa.
Sasa wakati anapewa nafasi ya kuzungumza, kutoa hoja kwa ajili ya kijana, ile mori ya hasira bado mzee, na hakimu hajui kilichompata mzee, haelewi. Mzee, zungumza, unatupotezea muda. Mori ile ino. Mwisho mzee, naomba muende tu, hebu teremka tunaenda nyumbani. Alafu kijana akitoka ni mbio anaishia nyumbani, huyo anaenda zake. Tayari ameshamchezesha. Sasa katika ulimwengu wa kiroho, adui yetu anajua tuna silaha kubwa yenye uwezo kuangusha ngome yote. Atakachofanya kabla hujaingia eneo la vita, anaanza kukuchezea kwenye mawazo yako, anaanza kukuasi. Eti muone, eti ndio mtumishi wa Mungu na yeye. Alafu ukicheza anaweza kuambia hata chakula huna. Alafu eti anafikiri anaenda mbinguni. Hivi amewahi kusikia kuna mbingu kweli? Yaani anaweza kuletea mawazo mengi. Alafu kumbuka vita vyetu vikubwa tunashughulika navyo kupitia maombi, si ndio? Ndio maana ukitaka mtu mwingine wakati anaingia kwenye eneo la maombi sasa anaanza kupewa kumbukumbu za maisha magumu. Yaani huu mwaka wa 2023, mwaka jana nimepata shida hivyo. Hivyo ndio yuko kwenye maombi sasa. Yaani vipi sikubali. Sasa badala ya kushughulika na tatizo, mawazo yanamtoa, yanampeleka pengine kabisa. Lakini kumbuka adui yeye sasa, yule ambaye ndio mshindani, yeye havurugiki. Kwa hiyo anasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Na ili ufanikiwe, cha kwanza kabisa unajiweka vizuri, unajiwekea kwamba ninajiamini kwamba niko sawa sawa, ili wakati unaingia eneo la vita usirudishwe nyuma, usitengenezewe ngoja kidogo. Nadhani wengi tunafahamu miaka ya zamani kuna vile vimiba vidogo sana, haviumizi sana, lakini vinaitwa ngoja kidogo. Wakati unapita usikia kimekamata hapa. Sasa huwezi kuendelea mbele, utakusubiri kidogo mpaka ufanye nini? Utoe. Na ukicheza inakata na nyama, inakucharua kama rap. Ngoja kidogo. Adui anaweza kukupa ngoja kidogo nyingi. Akijua wakati huo anakupotezea wakati. Na maandiko yanasema komboa wakati. Tembea na majira, tembea na muda, soma majira namna gani ufanye nini kwa wakati fulani. Kwa hiyo lazima sasa wewe unayetaka kuwa mwana mapinduzi halali mwenye nguvu ya kutosha, lazima uanze kurekebisha, kushughulika na fikra zako, saikolojia yako, hakikisha kwamba imekaa vizuri, usiathirike ukaanza kwenda kwenye uwanja wa vita. Ndio maana kwa Wamasai kabisa, nimekaa kule kidogo, nimepata picha kidogo, wanapokwenda kuua simba, mpaka nikawauliza, bwana, kwa nini mnaenda kuua simba? Kuna game pale, wanazo bunduki, serikali iko karibu, kila kitu kiko, kwa nini mnaenda na mikuki? Anasema tunataka fahari, sifa. Morani anataka fahari. Anaposikia jina lake linaimbwa kwenye zile ngoma, basi ndio sasa mori yao, yeye anajisikia ndio amefika kwenye kilele cha kuwa morani Kimasai. Yule wa kwanza kurusha mkuki kwa simba ndio jina lake lilikuwa la kwanza. Na akitoka kwenye vile vitu amemuua simba, yeye anajifungia, anachuna ule mkia wake, anaweka, anafunga hapa kiunoni. Unamwona tu jamaa anapotembea kijeuri anatamba hivi, unaona ni mkia la simba linaning'inia nyuma nyuma kidogo, kuonyesha ni shujaa. Na kila eneo atakapoingia kwenye ngoma wakiimba jina lake lazima litangulizwe, ndio wengine wafuate. Sasa wanakaniambia hivi, wanapokwenda kwenye eneo hilo la kumuua simba, wanaanza kurekebisha, kuangalia saikolojia inafanya nini, kuangalia mawazo yanaathirika vipi. Akianza kuhisi kutetemeka, hofu, ni bora aende nyumbani. Au akikutana na kina mama anambia, na unaenda huko, rudi bwana. Yaani kuliko aende ni bora arudi. Akienda kula analiwa na simba, yeye harudi. Wakasema yule simba wanapanga vita, Anaweka kwenye kakichaka kadogo au kasehemu tu kadogo, kasazu kadogo, alafu anaanza kuangalia. Maana nao anamzunguka hivi huku wanaimba. Wanapoimba yule simba anaangalia, anaangalia, alafu anaanza kuangalia, kila mtu anaangalia, anajua yule pale ndio yule wa kwangu. Maana atakuangalia jinsi ulivyokaa, mawazo yako, hofu yako, hujatulia, hauko vizuri. Ataona tu jinsi unavyotetemeka kwa namna fulani na huwezi kujizuia. Sasa atakapogundua hilo, wanasema wala hakunyokei wewe. Atakachofanya sasa, maana ameshaona pa kupita, na pita kwa wale watetemekao. Na maandiko yanasema kwamba vitu vitetemekavyo huwa havina uwezo wa kudumu. Yule simba atacheza tu pa, atatishia wale wa mahodari, atawatishia hivi va, kana kwamba anataka kutoka kule. Kumbe labda yule mwenye kutetemeka yuko upande huu. Akiruka wa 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 pi, anatoka na yule. Anaenda naye. Jamani, tayari siku nyingi umeshatolewa steki, kama imeshika hapa imetoka nyama, kama imekushika hapa imetoa na bega, chochote alichokutana nacho wewe, yani anatoka na wewe. Na huenda ndio maana maandiko yakamfananisha shetani na simba angurumaye. Alafu unasikia unaanza kutetemeka, kinguruma tu kidogo, unaingia uvunguni, chap chap, simba angurumaye anachezesha sasa, angalau mawazo yaanze kutikisika ndani. Lakini wale wenye moyo, maandiko yanasema wenye haki ni majasiri kama nani? Simba. Simba akinguruma, simba mwenzake hawezi kutetemeka. Au mwae kusikia simba anamtetemesha mwenzake? Wenye haki ni wajasiri kama simba. Kwa hiyo huyu simba aliyechukua namna ya kisimba katika ulimwengu wa roho akinguruma, anakumbuka anakutana na mwingine ambaye, kumbuka imani yetu inatuonyesha kwa Yesu anaitwa nani? Simba wa nini? Wa kabila la Yuda. Kwa hiyo Yesu ana wazaliwa wa kwanza waliozaliwa naye kupitia yeye kwa neno lake, wenye sura na mfano wake. Kwa hiyo kama Yesu ni simba wa kabila la Yuda, hawa waliozaliwa ambao ni malimbuko au wazaliwa wa kwanza waliozaliwa kwa neno, nao wana sura ya Yesu ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Sasa kitakacholeta shida kwa hawa wazaliwa sasa, endapo hawana mahusiano mazuri na ule simba mwenyewe. Sasa unajua ukikuta simba chotara kwa kweli ana matatizo, si ndio? Unajisikiaje simba chotara ukimkuta kule? Alafu wenzako akimwangalia, alafu ikosekane ikosewe, achanganyie uchotara kidogo yenye nyama ya pundamilia. Hivi itakuwaje? Yaani sayansi maabara imefanya mchezo ikachanganya kichembe kidogo kama sio pundamilia, nyumbu. Ngala. Kwa hiyo huyu simba halisi akinusa anahisi kuna mchanganyiko ndani, kuna kitu kinaitwa pundamilia ndani, kuna kitu kinafaa kuliwa. Hivi sitakuwa hatari sana. Kwa hiyo simba kabila la Yuda yeye akinguruma, simba anguruma akinguruma kule, huyu mzao wa simba wa kabila la Yuda hawezi kutetemeshwa, maana hana nini? Hana uchotara. Maana umezaliwa kwa neno, kama tulivyojifunza katikati ya wiki. Nashukuru Jumatano walikuwepo watu, na Ijumaa, njoo Jumatano na Ijumaa. Alafu tuna masomo mengine yanaendelea kutengeneza jeshi lenye nguvu zaidi. Kwa hiyo basi anza kushughulika, kujikubali. Mimi ni mtu, ni mteule niliyoteuliwa na Mungu. Mimi niko sahihi, nimeitwa kwa mwito mkuu kutoka kwa Mungu. Hapa nilipo nimelipiwa madeni yote, sidaiwi. Ndio maana yale mahusiano na ndio maana ya mawasiliano. Na nikisikiliza ulimwengu leo niko sawa sawa. Kwa hiyo huyu mshtaki, hata Yesu alisema hivi, yuacha mkuu wa ulimwengu, lakini hana kitu kwangu. Umeona eti? Hana kitu yote kwenye mawazo yake inayemsumbua sumbua. Hana dhamiri inayemshtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kimekaa vizuri. Akasema kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninavyofundisha. Kama Baba alivyonielekeza ndivyo ninavyotenda. Mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini hana kitu atakachokipata. Hana kesi yoyote, hana mashtaka yote.
Kwa hiyo ache, niko tayari. Kimawazo, kiakili, kila kitu kimekaa safi. Yule atakapoanza kuchezea saikolojia yake kumwangalia vizuri, anakuta mbona ametulia sana hapa. Anajaribu kumchokoza kidogo kama mama Hawa. Vipi ati Mungu amekuwa mchoyo kiasi hicho? Msile matunda hivi mnaishije huko? Kila akijaribu kuangalia hapate upenyo. Maana ni jasiri kama simba. Ngome zote, fikra zote alizo nazo amezitisha kwa Kristo. Kila fikra iliyoingia ndani mwake imetii neno la Mungu, imetii kwamba ameokoka anampenda Yesu, imetii kwamba anafanya kama alivyoagizwa na makao makuu, ametii kwamba anafuata maelekezo, hafanyi kwa sababu anataka kufanya. Kwa hiyo akitulia hivi, akifikiria yuko sawa, mbona. Nakumbuka miaka ya zamani kabisa nilipokuwa Mselila kule, nilianza kanisa miaka ya 94 kule, nikapata shetani akatokea ulimwengu wa roho. Sasa siku hiyo nikashangaa kitu kimoja sana. Kumbe shetani anaelewa kila kitu. Na yeye akataka kunichezea kiakili au kisaikolojia. Akatokea tu vuu. Nikawa kama ulimwengu wa roho kuna kitu kiko hapo. Alipofika, na mimi nimeshuhudia mara nyingi, akafika pale. Alipofika pale, mwili wangu ule uwezo wake na yeye ukakausha mwili wangu. Kwa hiyo nikajikuta kama nimekauka, kwa hiyo tunatazamana tu hivi nafsi kwa nafsi, sasa namwangalia tu. Kwa hiyo sauti yangu haitoki. Nikitaka kusema kwa jina la Yesu, mdomo haufanyi kazi, panapofanya kazi ni huku ndani. Kwa hiyo fahamu zote nazo. Kwa hiyo siwezi kunyanyua mguu. Masikio yangu yanasikia wenyeji wangu wako kule wanaongea, maana haijawa usiku wa kutosha, nimepumzika tu kidogo. Sasa wakati nimetulia vile, ametulia kwenye kiti, akaniuliza swali. Akaniuliza hivi, nani amekwambia uje ufungue kanisa katika nchi hii? Huo ndio ulimwengu wa roho sasa. Ndio eneo ambalo kweli kama huna mawasiliano mazuri, mahusiano na mawasiliano mazuri na yule aliyekuita, aliyekuokoa, wewe utoke pale kwa kweli. Alivyoniuliza hivyo, cha kwanza nilichofanya na mimi, yani kama kompyuta, yani kufumba na kufumbua, nimeshazunguka mpaka Arusha, kwa askofu, kwa mchungaji wangu, kwa kila kitu. Nikitafuta jibu la swali lile, nani aliniambia? Nikarudi kwamba Mungu aliniambia niende nchi ile, sio askofu, sio mwingine. Kwa hiyo badala ya kumjibu nikaanza kushindana na yeye bila kumpa jibu. Lakini cha kwanza, kabla mawazo yangu yalizunguka yakaja Arusha, yakarudi kwa Mungu. Niliitwa na Mungu, Mungu aliniambia niende, na kwa sababu aliyeniambia niende kule ni mkuu kuliko yeye, sipaswi kumjibu yeye. Hana sifa ya kuniuliza swali kama lile ili nimjibu, na mjibu kama nani? Kwa hiyo niliporudi nikaanza kushindana naye katika jina la Yesu. Sasa ninaposhindana naye sauti haitoki, ni ndani kwa ndani, toka kwa jina la Yesu, achia mwili wangu. Sasa ikawa ni mashindano makubwa, kila nikimzidi nguvu namuona, naona mwili wangu naachia, alafu anafanya tena, ananibana tena, tunapambana, katoweka. Nikaamka, nikakaa, nikaanza kutafakari, nikasema sasa nimemshinda adui yangu. Siku zote anakuja ananiambia leo nakuua. Maana kila akija ananikalia kifua, ananiambia leo nakuua. Kila wakija wanakuja wanne, leo tunakuua. Tunapambana na washinda, lakini leo anakuja kuniuliza swali. Amepoteza uwezo wa kuniua. Anataka kujua asili ya mimi kuja kule. Sasa mimi mbona nimeshamshinda? Natoka siku hiyo hajarudi tena. Anarudi kwa njia nyingine, lakini sio rasmi kwamba anakuja kuniondoa, kunimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima utunze mawasiliano na mahusiano yako na eneo kuu la kiutendaji katika vita. Alafu mawazo yako yajengwe na wito wako. Uhakikishe kwamba hapa ndani una kila kitu. Ndio maana ule ulimwengu wa roho haukuniruhusu, haukuwa na nafasi ya kutafuta maswali mengine. Tunataka tumalizane pale pale. Kwa hiyo ningeshindwa pale pale, angenigeuza pale pale, au angeniua kabisa, au angenimaliza bila kujulikana. Nikawatoka nikaangalia washirika wangu, nikasema kweli Wao walikuwa wanaongea pale nje, wanapiga tiratira zao, wengine wanakula, mchungaji yeye anashughulikiwa huko ndani. Akasema kweli. Mzee wangu wa kanisa nikamwambia, sasa bwana, hali ya anga la kiroho sio nzuri. Kwa hiyo tafadhali, hebu jaribu kufanya kitu sasa. Leo uwepo wa giza ni mzito. Sikumwambia shetani amekuja. Sasa alicho akafanya utani, yeye akaamua tu kwa jina la Yesu, ye. Haya, akaenda kulala. Akaingia naye ulimwengu wa roho kidogo tu. Kapelekwa mahali panaitwa Mtombo pale kwenye hoteli. Kuna yale matangazo, vile vikatuni vinavyochorwa, vile michoro kwenye hoteli zile inachorwa kwenye kila hoteli unakuta imebandikwa au imechorwa. Sasa akasema nilipofika pale mlangoni kwenye hoteli ile, nikasimama nataka kuingia ndani, nikasimama kwanza mlangoni. Na vile nimeshawashuhudia wakati fulani. Wakati anatulia vile, akaona zile katuni zimekuwa hai, kama zimekuwa hai, lakini zimelegea legea hivi. Zinakaa tu hivi. Alafu akaona katuni moja kama inataka kuvuta miayo, inafanya hivi. Kumbe sio inafanya hivyo, inavuta ngumi. Kwa hiyo ikajigeuza hivi, ikavuta hiyo, akapiga pa, ikamrusha kule, akadondoka chini. Alafu akashtuka, ni ndoto. Kumbe ile katuni ilipiga ngumi kwenye ubongo pale mpaka damu ikavuja. Kesho asubuhi anaamka anafanya, alafu anatoa makamasi, ti, damu ti, ti. Kaniambia mchungaji, huwezi amini katuni imenitoa damu. Huo ndio ulimwengu wa roho sasa. Ulimwengu wa roho unaweza kuona ni katuni, kumbe si katuni, ni jitu kubwa. Lina nguvu. Mpaka damu ikatoka. Kaniambia huwezi amini, nimetoa damu puani. Lakini nimepigwa na nini? Katuni tena ya mtu wa mbu. Na mimi nafahamu hiyo hoteli, maana tukitoka safari unakula pale. Kweli. Lakini kwamba nilikwambiaje jana? Kwa hiyo vitu vya kiroho vina nguvu. Sasa jenga akili, mawazo, ufahamu, nia ya ndani, nafsi yako, kila kitu cha ndani kijengwe kwamba uko na amiri jeshi mkuu wa jeshi la Bwana. Alafu jikubali kwamba wewe ni mtu sahihi aliyeitwa kihalali kabisa, tena mwenye upako. Maana hili eneo la mawazo ina mambo mengi, maana unaambiwa watu wanaweza kukwambia wewe huna upako wa kutosha. Kwanza wewe hujaokoka kiasi hicho. Yaani shetani ni hivyo hivyo anakuchezea tini. Alafu unajua wewe ukoje? Kwanza hujafunga muda mrefu. Hata sasa hivi wewe uniwezi. Kwa nini ubaki kwenye ile eneo? Weka maisha yako vizuri. Weka maisha yako wakfu kamilifu. Ili mkikumbana ulimwengu wa roho, kila fikra inakuwezwa kumtii Kristo. Hakuna fikra itakayokusumbua kukubabaisha, kukunyong'onyesha, kukufanya uanze kuserereka. Na hilo eneo huwezi kwepa. Hakuna mwanadamu chini ya mbingu anayesema ameokoka atakayekwepa hilo eneo la vita. Kwa hiyo jiandae. Haina ubabu, haina ubibi, haina cha nini. Sasa kwa hiyo tunaona kwamba silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Tuende kwenye kitabu cha Waefeso. Efeso 6 sasa. Lazima tena tujenge ufahamu mwingine sasa. Kwenye Efeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 13. Soma.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Inatosha. Sasa kitu kingine, huyu mpiganaji anatakiwa awe hodari ndani ya Bwana. Huwezi kuwa hodari nje ya imani hii ya Yesu Kristo. Maana anasema huku ndiko kushinda kushinda ulimwengu, hiyo imani. Lakini zaidi akasema upate kujua vita ulio nayo. Yule mzee wetu alipigwa nini? Alipigwa ngumi na katuni, si mtu. Na si katika hali ya kawaida, ni katika ulimwengu wa kiroho. Lakini mwili ukatoa matokeo. Bwana Yesu sasa. Hata hapa kwetu nafikiri kuna wengi ambao washapita kuna hiyo sehemu. Unaweza kujikuta unaota ndoto na nyongwa kweli kweli. Hiyo ni yani, hiyo ni sehemu ya kunyongwa. Haya haya haya. Sidhani yani ni sehemu kubwa watu wanapitia kwa njia hiyo.
Sio kwamba ni dhambi, hapana, ni eneo la vita. Unanyonga, unahangaika, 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 unahangaika. He. Baada kuja kushtuka, jasho imekutoka. Maana kulikuwa na nyongo, lakini mkono uliokunyonga ukifanya hivi ushiki, lakini una nguvu ya kukunyonga. Mwingine unasikia anasema anayepigwa kofi. Kuna kijana mmoja sema alitembea hapa anavuka mto hapo, akamuona jitu refu kutoka juu mkorongoni kule, mrefu kupitiliza miti, kama angalia hivi akamwogopa akarudi. Kumbe hakujua kwamba kule kumuona tu alafu amuone tena ameshaingia ndani mwake, maana hakushindana naye. Yaani umuona akamuogopa, kumbe ile kumuogopa ndo tayari ti, maana hana uwezo wa kushindana naye. Kwa hiyo kitu kingine sasa ambayo lazima ni ujenge katika ufahamu, vita ulio nayo ni vita katika ulimwengu wa kiroho, ni vita yenye nguvu kubwa, yenye washindani wenye sifa ya kifalme, washindani wenye sifa ya kimamlaka, washindani wenye sifa za wakuu wa namna yoyote ile. Na kuna nini? Kuna sifa ya majeshi wengi wasio na idadi, wanaitwa majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kama ni hivyo, huyu mtu yeye anayetaka kushindana na hao watu, hao majitu, inampasa awe mtu namna gani jamani? Licha ya kuwa hodari. Sasa ili upigane na hivi vita vizuri, uweze kuwafikia hao maadui ambao wanafanya kazi katika ulimwengu wa roho, naona anapaswa kuwa mtu wa namna gani? Mtakatifu tumeshamaliza juzi Jumapili. Tuko tunasoma lingine tena. Kitu gani? Na? Mtu wa kiroho. Hebu tuone kwenye kitabu cha Yohana sasa mlango wa 4. Alafu usome mstari wa 16.
Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume. Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, ulisadiki. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao mwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yu aja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ili jeshi sasa ambalo Mungu anahitaji linahitajika liwe na sifa ya kiroho, kwa sababu vita vyenyewe ni vita vya kiroho. Kama Mungu alivyo roho, ndivyo huyu mtu anayehitajika kushirikiana naye awe naye katika hali ya kiroho. Na kwa sababu ya adui yetu, mashindano yetu au vita vyetu haviko katika asili ya nyama, bali ni katika hali ya kiroho, katika ulimwengu wa kiroho. Ili tufanikiwe sasa, lazima na sisi tujifunze kuwa watu wa rohoni, wenye tabia ya rohoni, wenye sifa zote za kiroho. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 3, hebu tuende pale tuangalie Injili ya Yohana 3, alafu soma mstari wa 3 pia.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu?
Inatosha. Bwana Yesu sasa. Huyu ni mwanatheolojia naye wa Kiyahudi zamani, Bwana Nikodemo aliyekwenda kumuuliza Yesu maswali hayo tena kwa kujificha. Lakini sasa akajibiwa swali kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Alafu kwa nini tunatakiwa kuzaliwa kwa roho? Tunatakiwa tuwe viumbe vya ajabu visivyotawalika. Ulimwengu wa roho, mtu wa rohoni hatawaliki. Ndio maana akasema kadhalika mtu aliyezaliwa kwa roho akafananishwa na upepo unayevuma. Unaweza kuona utendaji wa upepo, lakini umetoka wapi na unaelekea wapi huwezi kupata. Kadhalika mtu wa rohoni atakuwa hivi, ili kumshangaza adui, kwa sababu naye ni roho pia. Ule ulimwengu wa roho ambao niliingia, alafu shetani akaniuliza kwamba umetoka, nani amekuambia uje ufungue kanisa katika nchi hii? Ningejaribu kushindana naye katika hali ya kiakili au katika mwili nisingeweza kufanikiwa. Lakini katika ule ulimwengu wa roho, ule ufahamu ukazunguka haraka sana na ukafika mpaka Arusha na kutembelea kila eneo, kila ofisi inayohusika na mimi. Alafu nikagundua ile ofisi haikuwa na wito wa kunipa mimi nafasi ya kwenda kuhubiri. Sijaitwa na ofisi, sijaitwa na askofu, sijaambiwa, nimeitwa na Mungu. Kwa hiyo taarifa ikarudi kwa Mungu, ulimwengu wa roho. Pale pale ule ufahamu wa rohoni, majibu yalivyorudi pale, nikabaki na shindana naye katika ulimwengu wa roho. Kumbuka ile ilikuwa kama ndoto vile, lakini nilikuwa na uwezo wa kuamua maisha yangu yaishieje, yabadilike, yawe katika namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akasema viumbe vya kiroho ni viumbe vinavyohitajika kuishi kimeujiza, visivyotabirika, visivyofuatiliwa kirahisi. Wale wanaweka kwenye maeneo yenye nyika wanaweza kuelewa hili swala la upepo, vile vimbunga vile. Unaweza kuona kimbunga kimeanza tu, kikaanza hapa hapa, huyo ghafla ukashangaa imepotea pale, ukaona tena imetokea tena pale, unashangaa imegeuka unaenda hivi, na huwezi kuitawala, huwezi kuelekea kujua kwamba itaelekea upande upi. Kwa hiyo ukijaribu kushindana nayo huwezi kushindana nayo. Ndivyo anavyohitajika mtu wa rohoni ili aweze kushindana na vita vya kiroho. Siku moja kuna mtu mmoja alizungumza akasema, huu ulikuwa ni ushuhuda muda mrefu sana. Akasema waizi fulani walikuwa wanafuatilia watu wafanyabiashara waliookoka zamani wanayepita kwenye jangwa, haya majangwa haya ya Kiarabu kule. Sasa kumbe yule mfanyabiashara akawa ni mtu sasa wa rohoni, mwombaji kweli, anayeomba hasa. Kwa sababu ni mwombaji, akawa sasa ni mtu wa rohoni anayeonekana kawaida katika mwili, lakini katika ulimwengu wa rohoni ni mtu wa nini? Wa kiroho. Sasa Mungu akataka kuwafundisha wale majambazi waliowaibia watu kwamba huyu mtu hamwezi kumwibia kirahisi. Kila wale majambazi wakija sasa wanataka kumteka huyu jamaa, wamnyang'anye mali, wanakuta anapita katikati ya ukuta huku na huku, ukuta wa moto ambapo hakuna namna ya kuweza kuupenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakimvizia wanakuta na ukuta wa moto. Mwisho wakabadilisha mawazo, wakasema huyu mtu ambaye tunashindwa kumuibia ana nini? Tunatamani sasa, hatuna haja ya kumuibia, tunataka tujue hali alionayo ni namna gani. Kwa nini yeye kila tukimkuta anakuwa ana ukuta wa moto? Kwa hiyo wakabaki kukaa pale, kila wakimwona wafanye utafiti, wajue ni kwa nini yeye anashindikana, au kwa nini huu ukuta wa moto ni wa namna gani, ni wa kichawi au ni wa jinsi gani?
Hebu angalia jinsi mawazo ya majambazi yalivyobadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuona unavuviwa. Shetani anapendaga masomo kama hataki usikie vizuri. Kwa hiyo tunalegeza tu macho mmoja anaangalia juu, sijui mwingine anaangalia chini. Na kuona vizuri. Hebu muamshe huyo jamaa. Umewahi kumuona kinyonga anavyofanana? Jicho lake ni moja anaweza kalipeleka upande wa kulia, lingine kushoto. Sasa ukilala usingizi kanisani, unaweza ukatengeneza muundo wa ajabu kweli wa usingizi, maana si usingizi halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa hicho kitu. Haleluya. Labda nitamwambia jamaa naye nani hapo kidogo apitishe ukalafu akaone macho yako kwa kalafu. Wakutoe kama yule jamaa wa bungeni ambaye walipiga kelele. Maana mzee wa watu amekaa bungeni pale akalala, jamaa akamvuta tupa kule. Wana jimbo alivyomuona mbunge wao, sema mwangalieni mbunge wenu. Wow. Yaani kweli huyu jamaa tumemchagua alafu ndio anaenda kulala. Sasa uzuri ili bunge la mbinguni ni la kwako mwenyewe. Ukiliaibisha unaibika mwenyewe. Kura yako ikipotea ni wewe mwenyewe. Vita ni yako kwako mwenyewe. Nafsi ni yako kwako mwenyewe. Majeshi atakayokuja yanakukuta wewe mwenyewe. Hayakukuti na mume wako, hayakukuti na mke wako wala baba yako. Ni wewe binafsi. Kwa hiyo wewe usipojiandaa, kazi kwako bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku moja ule mfanyabiashara kama swali chelewa kuamka, kuna namna fulani ambayo hakuomba vizuri. Kilichotokea sasa, yeye hakujua, lakini akaomba zake haraka haraka, hajaomba vizuri, akaenda na safari. Alafu ule ukuta wake wa moto ukaonesha vidirisha vyenye upenyo wa mtu, yani maeneo kabisa ambayo hapa pana nafasi ya mtu kupita. Wale majambazi walipomuona sasa, wakasema leo tuna upenyo. Wakafika, wakamkamata, wakapenya yale maeneo, wakamshika yule jamaa kabab, mkalisha pale. Lakini wakati wanamkalisha, lengo lao si kuiba tena, wana shauku ya kujua inakuwaje. Wakaanza kumpa historia sasa. Muda mrefu sana sisi tulikuinda bwana. Sasa wanaona sisi majambazi, lakini kwa tunataka kujua wewe kitu gani hiki kinachokufanya unakuwa salama hivi? Una ulinzi, tunatamani na sisi tungekuwa hivi. Lakini leo tumepata nafasi. Ndio watu sisi hatuna haja mali yako. Tupe siri ya huu moto, huu ukuta wa moto unayekuzunguka. Kumbuka yeye wakati huo analindwa vile, yeye ana habari kwamba anazunguka na ukuta wa nini? Wa moto. Hana habari hiyo. Kwa hiyo yeye ukuta wa moto unatembea tu. Bwana nilinde njiani. Ninapotembea, ninapofanya nini, uwe pamoja na mimi. Nipeleke, nirudishe salama. Lakini kumbuka wakati huo jamaa yuko rohoni. Haleluya. Kwa sababu ni mtu wa rohoni, anashirikiana na Mungu kiroho. Uwepo na uweza wa kimungu unafanya kazi ya kumlinda. Ndio maana kwenye maombi maandiko yanasema kwa sala zote. Hebu soma mstari wa 18, Efeso 16:18.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Inatosha. Yaani hakikisha kwamba wewe ni mpiganaji. Na katika zile silaha saba za kiroho, silaha mojawapo ni maombi. Lakini anakuambia katika sala zako zote, hakikisha kwa sala zote unaomba katika roho. Ingia eneo la kiroho, ukutane na zile roho, ukutane na roho ya Mungu inayokutia nguvu, inayokuhuisha, inayokufariji, inayokutakasa, inayokutia nguvu. Ingia ulimwengu wa kiroho pia, ukutane na zile roho zinazoshindana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati wote vitani uko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakikisha hata kama unaombea chai, ingia rohoni. Hata wakati unanunua vitu vyako dukani, unaweza kununua vitu vingine vimevuviwa, vimewekwa vitu ndani. Wewe unainua tu unaweka sema kwa sababu umenunua mwenyewe. Unashangaa, sisi tumeshamwaga vitu vingi, tumetupa vitu vingi, kumbe vina vitu vya siri ndani. Tunaishi siku za mwisho hizi. Kwa hiyo hakikisha kila kitu unakiangalia katika jicho la kiroho. Unapoombea Bwana Yesu, bariki chakula hiki katika jina la Yesu. Amen. Sio sala ndogo hiyo. Alafu kumbuka kila sala unayezungumza Mungu alivyo mkuu. Hivi sasa hivi unaenda kwa mkuu wa nchi, unaenda kienyeji. Hata kama unaenda kuomba tu labda si kitu gani. Hata kama unatoa taarifa ndogo au hata ni umefika tu kuripoti. Huwezi kwenda tu kienyeji kiasi hicho. Kwa sababu unajua unaenda kwenye ofisi ya namna gani, kwa nani. Kwa hiyo huyu Mungu unamuita abariki chakula chako. Usifikiri kwamba ni kasala kadogo. Hapana.
Maana unampa Mungu kazi kubwa ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu bariki maji haya ninywe. Yaani Bwana Yesu bariki maji haya. Amen. Uso ndogo. Maana mtendaji ni nani? Umeona sasa hivi? Mahali tunacheza ndio maana yale mawazo, ile hali ya kisaikolojia. Ile ni hakikisho naiweka sawa sawa. Kwamba ninapozungumza na Mungu, nazungumza na nani? Ni mtu ambaye ni mwanzo na mwisho. Ndio kila kitu kiko kwake. Mafanikio yangu yako kwake. Kuishi kwa Mungu. Kwa hiyo ninaomba, hakuna sala ndogo. Kwa hiyo niombe katika roho. Kwa nini niombe katika roho? Ili jicho langu la rohoni niweze kuona kinachotendeka katika ulimwengu wa roho. Niweze kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Niweze kushughulika na chochote ambacho kinapingana, kinapitia chakula kile kunizuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisahau ukalipua vitu vyako, hujue unajiaibisha mwenyewe mbele za Mungu. Ndio maana nasema Mungu ni roho, anatafuta waabudu halisi waliozaliwa kwa roho mara ya pili. Hebu tumalizie kwenye andiko la Yakobo. Naenda kuomba sasa. Nataka tupate muda wa kuomba. Yakobo mlango wa kwanza, alafu mstari mmoja wa 18.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Tumezaliwa kwa neno ili tuwe viungo vya kiroho. Namna ya kuzaliwa ni neno la Mungu ndio lililozaa viumbe vya kiroho. Yesu akasema maneno haya ni roho tena ni uzima. Akazungumza kwenye Yohana 5:20 akasema, amini amini nawaambia, yeye anayeniamini mimi na kuamini maneno yangu na kumwamini aliyenipeleka amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Haya maneno ya Mungu ambayo tunajifunza katikati ya wiki yana uwezo kuumba, kutengeneza kiumbe kipya, kuzaa upya ndani ya mtu ili uwe kiumbe cha kiroho. Na maandiko haya yanaeleza wazi kwamba huyu mtu anayezaliwa kwa neno, neno la Mungu ni moto. Na siku zote unapozaliwa unafanana na aliyekuzaa. Kama neno la Mungu ni moto, wewe nao unakuwa moto. Ndio maana nasema wafanya watumishi wake kuwa moto wa miali. Moto wa miali usiotawalika, usiomilikiwa. Maana huwezi kuusomea ramani, kuutafuta namna. Moto wa miali ambao hakuna kinachoweza kuzuia. Neno la Mungu linafananishwa kama nyundo. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ukikuta eneo gumu lenye uzito, kwa sababu wewe umeumbwa na kuzaliwa kama kwa neno la Mungu lenye nguvu, kama nyundo lenye uwezo wa kuvunja vunja kila kitu, basi una uwezo wa kuvunja chochote ulimwengu wa roho, kwa sababu umezaliwa na kitu chenye nguvu kabisa. Kwa na alafu ukirudi, neno la Mungu ni Mungu. Kwa hiyo unafanana na aliyekuzaa, una asili ya kimungu ndani. Mungu asiyeshindwa, asiyekufa. Anasema mimi ni Alfa na Omega, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Unakuta umepita mautini kuingia wapi? Uzimani. Kwa hiyo hiyo mwana mapinduzi aliyefikia hatua hiyo, ufahamu wake umekaa vizuri, alafu neno la Mungu limeingia ndani, limemtengeneza, limemuumba, limemzaa mara ya pili. Alafu linaendelea kumuumba. Maana tutaendelea kujifunza hiki ili somo la leo tutaendelea tena Jumapili kufundisha kidogo, maana bado sijafika mahali pake. Nimekupa tu mwanzo. Maana sasa sijaingia kwenye mawasiliano sasa. Bado sijakuingiza kwenye eneo la maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kuelewa ubora tulionao, hali yetu. Sisi ni jeshi la namna gani? Chanzo cha vita vyetu, mwenye kuanzisha, mwenye kutimiliza, nani ambaye ni nani katika vita? Nani ambaye ni mkuu wetu wa vita? Ana sifa zipi? Na sisi tukoje? Ni viumbe vilivyozaliwa kwa mara ya pili kupitia neno lisiloharibika. Ni malimbuko, viumbe vya mbinguni. Yaani tuko duniani lakini sisi ni viumbe vya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ni wapitaji na wageni, ni wasafiri. Napita. Lakini sio msafiri wa kuonewaonewa. Ni msafiri mwenye mamlaka yote, mwenye ubalozi mkubwa, ubalozi wenye nguvu ya kutawala kila eneo, kila serikali.
Kwa hiyo sio msafiri anayeonewa na kuibiwa, hapana. Na ni msafiri mwenye silaha, mwenye nguvu, mwenye uwezo ndani mwake. Uwezo wa kiungu uko ndani mwangu, uko ndani mwako. Uwezo unaweza kufanya kazi wakati wowote. Ndio maana wale majambazi waliomshika jamaa baadaye wakamwambia, basi bwana, tunashukuru maana amewashuhudia pale. Oh, kweli. Ni kweli leo sijaomba vizuri. Naona eh? Wale majambazi maana nakumbuka kurudi pale kumalizia. Sasa vipi? Imekuwaje leo? Akasema jamani, ni kweli mimi nimeokoka. Mimi nampenda Yesu. Mimi ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Leo nimechelewa kuamka kwenye maombi yangu. Sikuomba kama kawaida. Sikuruhusu kutiririka vizuri kwa sababu nimechelewa na safari. Unajua unafahamu tena wasafiri wanakwenda mbali, magari yanaenda na wakati. Kwa hiyo ile saa ikiisha kwa kweli unaachwa, na hakuna kitu kibaya kama kuachwa na safari yenye mipango mikubwa, unapata hasara kubwa sana. Na utapata aibu pia, maana unaonekana si mwaminifu. Kwa sababu leo nimechelewa kwa sababu basi kumbe ni mwokovu. Basi wewe kuanzia leo njia hii utaipita, hutaibiwa na yeyote. Wakamwachia jamaa akaendelea na safari zake kama kawaida, lakini ni mtu ambaye analindwa katika ulimwengu wa roho na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo huyu mwana mapinduzi tunayemtegemea sasa, lazima sasa atengeneze mahusiano na mawasiliano. Tumejaribu kutengeneza picha kwanza, ujiangalie sasa, uone Mungu alivyo na ukuu wako na namna ambavyo unataka kushindana, utambue ni kiumbe cha kiroho, unataka ushindane vita vya kiroho, na alafu silaha zako zina uwezo. Wewe ni mtu bora kabisa. Tukiendelea baadaye tutakuta wewe ni taifa hodari, taifa la kikuhani, wewe ni mteule uliochaguliwa na Mungu duniani, ni mtu ambaye majina yako yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo ile hali ya kimawazo lazima ibebe ujumbe ndani kwamba mimi sasa ni mtu mwingine, na ni mtu mwenye serikali, mwenye chini, aliye chini ya mamlaka kubwa isiyoshindwaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wa Kimarekani sasa hivi wa nani, mkuu wa nchi ya Kimarekani nani sasa hivi? Joe. Hivi mnafikiri mtoto wake akitembea duniani anatembea kama sisi? Na hatembei kama nchi zingine, anatembea kama yani nchi yao ni nchi kuu duniani kwa kila kitu. Kwa hiyo hatembei ni mnyonge mnyonge, hatembei ni yani anajiamini sana. Kisa tu kule kwao. Na sisi ni hivyo hivyo kule kwetu. Sisi ni watu wa namna gani? Watu wenye ishi kwa mamlaka. Baadaye tutaendelea vizuri, tutakuta uwezo tulionao unafanya kazi kwa kiwango gani. Lakini leo naomba tuishie kwenye hilo neno kwamba sasa wewe ni kiumbe kingine, ni cha kiroho sasa. Yaani inatakiwa mchawi ashangae naye. Na wakati mwingine inatakiwa watu wafunguliwe macho ya rohoni wakuone, wakuletea ushuhuda jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Tusimame tukaabudu sasa.
Utawale, utawale, karibu Yesu, utawale, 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 karibu Yesu,
Aanze kufanya mapinduzi maeneo mbalimbali katika ulimwengu wa kiroho unayekuzunguka. Haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu ninakubariki Mungu wetu uliyejaa neema na rehema. Asante kwa sababu ya uwezo wako, asante kwa sababu ya utukufu wako. Jina lako kuu la ajabu na lihimidiwe, maana wewe ni Mungu wetu. Karibu Roho Mtakatifu, tembea katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Roho Bwana anatembea. Wewe ni mwana mapinduzi, wasiliana sasa na makao yako makuu. Yesu ndiye amiri jeshi mkuu. Haleluya. Ni nani kama Yesu mwenye funguo za mauti na kuzimu? Nani kama huyu Yesu niliye habari zake, ambaye ni amiri jeshi mkuu? Haleluya. Yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine kama yeye. Tuko mbele yake sasa wakati huu. Hebu vuta, ingia rohoni, ulimwengu wa roho, vuta uwepo wa Mungu, vuta uwezo, uwepo wa Yesu mbele yako, jihudhurishe mbele yake wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni jambo gani hilo ambalo linakushinda, ambalo nalitazama ni gumu? Maana yote yawezekana kwa Yesu, yote yawezekana. Mapinduzi yanawezekana, mapinduzi kwenye uchumi yanawezekana, mapinduzi kwenye ndoa yanawezekana, mapinduzi kwenye elimu, kwenye taaluma yanawezekana, mapinduzi kwenye ulimwengu wa kiroho yanawezekana. Maana silaha za vita vyetu zina uwezo wa kuangusha ngome zozote, hata majeshi kutoka kuzimu, hata falme za kuzimu hazina uwezo mbele yako wewe, maana wewe ni Mungu, una sura na mfano wa kimungu. Haleluya. Ikandala bobosika. Ingia katika roho sasa, fanya mawasiliano na Mungu. Mkono wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu aguse nafsi na mwili na roho yako. Haleluya. Omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa uzima, wewe ni jawabu, wewe ni mtenda miujiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ingia rohoni tafadhali, wewe ni mtu rohoni, na hakuna maombi madogo, hakuna jambo dogo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ingia rohoni kikamilifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana utembelea, uguse maisha yako, uguse mahitaji yako katika jina la Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Mkono wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu. Haleluya, ingia rohoni, moto unashuka huo, moto unatembea katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana unatembea juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana ugusa maisha yako katika jina la Yesu. Uwezo unatembea ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wa Bwana uguse maisha yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akutembelee. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika shetani kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moja, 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 moja. Moja, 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 moja. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu akuguse. Katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika Lusifa kwa jina la Yesu. Toka chini. Toka mauti ya kuzimu. Kwa jina la Yesu, mafrimaso wanaonunua. Maajenti wachunga kutoka kuzimu wanateketea. Katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haribika, haribika ibilisi, haribika jini, haribika mizimu, haribika maajenti, haribika mauti. Toka kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana shuka katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Jina la Yesu. Haribika shetani kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana juu yako katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana shuka ndani mwako. Naangusha ngome zote za mauti, ngome za kuzimu, ngome za maasi, ngome za mateso na mizimu na wachawi. Nazibomoa sasa katika jina la Yesu Kristo. Moto unashuka huo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Haribika, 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 achia kwa jina la Yesu. Roho Bwana kuguse, mkono wa Bwana ushuke ndani mwako, uwezo wa Roho Mtakatifu ukukalie katika jina la Yesu. Uweza huo katika jina la Yesu. Moto unashuka, haribika shetani, toka, achia, achia nafsi yake, achia mwili wake, toka chini, hama mauti, kwa jina la Yesu ufunguliwe, wewe mzima katika jina la Yesu, toka, hama, nenda ulikotoka katika jina la Yesu aliye hai, funguka na kuweka huru katika jina la Yesu, uzima unashuka ndani mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto unashuka, toka chini, achia, achia nafsi yako kwa jina la Yesu, funguka, uwezo unashuka ndani mwako katika jina la Yesu. Roho Bwana tembea ndani mwako katika jina la Yesu, toka, hama kwa jina la Yesu Kristo. Moto, moto unashuka, uwezo unashuka kwa damu ya mwana-kondoo, natangaza ukombozi, uponyaji unatembea, uwezo unatembea, ngome zinaanguka hizo kwa jina la Yesu. Uzima unashuka ndani mwako, ufunguliwe, naachilia moto wa Roho Mtakatifu ndani mwako, haribika mauti na kuzimu, toeka, funguliwa katika jina la Yesu Kristo ndani mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu hai. Moto, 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 shuka, haribika ibilisi kwa jina la Yesu. Mauti ya kuzimu teketeza sasa, achia, toka chini kwa jina la Yesu. Hama mauti kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana juu yako, atangaza uzima, ushindi. Haribika mauti kwa jina la Yesu. Haribika mauti kwa jina la Yesu Kristo. Moto unashuka juu yako, toeka mauti na kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wa Bwana ushuke mwako kwa damu ya mwana-kondoo, naangusha ngome za kuzimu, mauti na kuzimu haribika, weka nusu katika jina la Yesu. Moto, uwezo unashuka ndani mwako katika jina la Yesu. Toka chini, haribika katika jina la Yesu. Moto unashuka, haribika mauti, toka machie, naruhusu uwezo ndani mwako, uwezo unashuka ndani mwako, funguka katika jina la Yesu aliye hai. Wewe mzima katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, uwezo wako ni mkuu na ajabu, matendo yako yanatisha kama nini. Mkono wa Bwana ushuke ndani mwako, naangusha kazi zote za kuzimu ndani mwako, funguka na ufunguliwe kwa jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Mfalme mkuu, wewe ndiye mwenye uwezo na nguvu. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ninakubariki sasa, jina lako na libarikiwe, heshima na utukufu na wewe Bwana. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana. Tunaenda kufikia mwisho wa ibada yetu sasa. Baba Makarius, naomba uchukue mic alafu mshukuru Mungu na kuahirisha ibada yetu na utukufu wa Bwana na kutoweka mikononi mwa Bwana. Wakati huo huo tutaelekea hatua ya maombezi kwa wale ambao wanahitaji maombi.
Funguka kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Haribika, haribika shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto, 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 unatembea sasa. Naachilia nguvu za Mungu ndani mwako, naachilia uwezo wa Mtakatifu. Moto unashuka, haribika shetani, haribika ibilisi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo, haribika jini, haribika pepo, haribika agent, haribika mauti na kuzimu katika jina la Yesu, ufunguliwe. Moto, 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 moto. Haribika mauti na kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana shika mwako katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana shika mwako katika jina la Yesu. Moto, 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 nashuka, haribika mauti na kuzimu. Natangaza uponyaji na uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Njoo binti yangu. Katika jina la Yesu naangusha ngome zote za mauti juu yako. Mashambulizi yanayoshambulia elimu yako naenda kuyaangusha. Toka shetani, mwachie binti huyu, achia ufahamu wake, achia nafsi yake, achia mwili wake kwa jina la Yesu. Moto unashuka, toka chini, hama sasa kwa jina, katika jina la Yesu. Muujiza wa Yesu ndani mwako. Moto unashuka kwa jina, toka mauti na kuzimu, haribika ibilisi kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana unashuka ndani mwako,
Katika jina la Yesu ufunguliwe. Muujiza wa Roho Mtakatifu ushuke ndani mwako katika jina la Yesu. Funguka, moto unashuka na achilia uzima ndani mwako kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto unashuka kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo, uzima unashuka ndani mwako katika jina la Yesu. Funguka, moto, moto, moto unashuka huo, uwezo unashuka kwenye anga la kiroho. Mauti na kuzimu umepigwa, toka, mwachie, achia mauti na kuzimu, toka, hama Lucifer kwa jina la Yesu. Uzima unashuka ndani mwako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza, moto unashuka ndani mwako, uzima wa Yesu unaingia ndani mwako, funguka uwe mzima. Moto unashuka huo, haribika shetani, haribika mauti, toka kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo, toka chini, achia, achia nafsi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu funguliwe. Uwezo unashuka ndani mwako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngome zimeanguka hizo, ngome za mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu. Moto, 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 moto unashuka huo, uzima unashuka, funguka, haribika mauti na kuzimu kwa jina la Yesu. Shetani moto huo, Lucifer unateketea kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Haya, vunja ngome sasa, angusha kila mtu, avunja ngome, bomoa jeshi la kuzimu na mauti, mateso, kila ngome haribika, toka chini, omba, kanyaga, vunja, bomoa aibu kwa jina, kwenye elimu yako, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa, kwa jina la Yesu. Toka shetani, moto huo, moto unashuka huo, haribika ibilisi mauti, toka mauti na kuzimu, ondoka kwa jina la Yesu. Moto, moto huo, aga kwa jina la Yesu. Moto, moto unatembea, uzima unatembea, uwezo unatembea kwa jina la Yesu. Kwa damu mwana-kondoo unatangaza ukombozi. Shetani umeshindwa, aga moto, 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 ondoka kwenye uchumi, achia uchumi wake, achia nafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Mungu aliye mfalme. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Washa moto, washa, washa, bomoa, kanyaga kila nyoka, vunja ngome, moto huo, bomoa kwenye uchumi, bomoa kwenye ndoa yako, bomoa kwenye safari ya mbinguni. Wale wanaokupinga imani yako wakanyage vichwa, vunja kwa mamlaka ya Bwana Yesu. Jina la Yesu. Rasomaria matita moto, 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 moto. Vunja, vunja kwa imani. Kila kitu kinawezekana kwa imani. Umepewa mamlaka, kanyaga, kanyaga majoka, kanyaga vichwa, kanyaga nge, kanyaga mauti ya kuzimu, kanyaga kwa jina la Yesu. Moto toka nchini, hama, moto huo unashuka, haribika Lucifer, achia ndoa yake, achia uchumi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, moto, aga, toweka kwa jina la Yesu. Uzima huo, uzima unashuka, haribika mauti, ondoka, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo, moto umeshuka huo, toka, achia ndoa yake, achia uchumi, achia nafsi yake, achia, ondoka ndani mwake, aga kwa jina la Yesu Kristo. Moto unashuka huo, damu ya mwana-kondoo inatembea. Moto, moto huo, aga, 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 ondoka, ondoka sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto, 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 moto umeshuka huo, toka chini kwa jina la Yesu. Moto umeshuka kwa jina la Yesu. Moto huo haribika kwa jina la Yesu. Moto umeshuka huo, toka, hama kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka hizo. Wachawi wameshindwa, mizimu imeshindwa, Freemason wameshindwa, mapepo yameshindwa, maajenti wameshindwa kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, wewe ni jawabu katika jina la Bwana Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Ondoka, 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 aga moto atembea, una nafasi, toka chini, mbona unatembea? Ondoka katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu jiangalie kama uko sawa sawa, kama uko vizuri, kila kitu kimekaa vizuri, inua mkono wako juu, alafu nikutakie ulinzi na neema ya Bwana. Mkono wako uwe juu. Asante Roho Mtakatifu kwa kila ambaye ameinua mkono wake juu. Uponyaji, miujiza tayari imefanyika ndani mwake. Ninakubariki maana matendo yako yanatisha kama nini. Moto unashuka juu yako uliyebaki. Toka kwa jina la Yesu. Asante kwa uponyaji huo. Asante kwa neema yako. Moto huo unatembea. Oh, riabasoko pontile prina makoria nasi. Shetani ameinama mbele yako. Wachawi wameinama mbele yako. Angalia Mbele yako, maana umeumbwa na kuzaliwa kwa neno. Katika jina la Yesu uwe mzima. Na tatizo lako lisirudi tena ndani mwako katika jina la Yesu. Sema amen. Haya, wewe ambaye bado unaweza kusogea hapa katikati, wale ambao tayari unaweza kurudi sasa. Wapo nahisi bado nahitaji tuendelee kuomba kidogo. Sogea huko. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakubariki Mungu wa milele. Wewe umetukuka ukae milele. Na achilia mkono wako sasa. Katika jina la Yesu wa Nazareti, achia ufahamu wake. Ondoka shetani. Nuru ya Kristo inaangaza kwenye ufahamu. Nuru ya Kristo inaangaza kwenye mahitaji yako yote, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi. Moto unapita kwenye safari ya mbinguni. Ile jeshi la shetani na Lucifer linalopingana nawe, kwa jina la Yesu naliharibu sasa. Natangaza uponyaji na uzima, ufunguliwe na kuwekwa huru. Toka shetani kwa jina la Yesu. Hama, funguka na uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amen. Unajisikiaje? Barikiwe na Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, weka mkono mahali unahitaji Bwana aguse. Kwa jina la Yesu shetani, toka. Wakati unaendelea kuomba, endelea kuniombea ili nifike kwako na kute kila kitu kimekaa vizuri. Maana ninapoomba ina maana maombi yanaendelea kuomba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, moto wa ndani mwako. Wewe shetani, mwachie binti huyu, achia nafsi yake. Achia mwili wake kwa jina la Yesu. Moto unashuka huo. Moto unatembea, wachawi wanaungua. Freemason wanateketea, mauti kuzimondoka kwa jina la Yesu. Ufunguliwe na kuwekwa huru tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unajisikiaje? Barikiwe sana. Kwa jina la Yesu. Nahitaji watu wa kunisaidia hapa kidogo. Toka chini. Wewe uliyekaa kwenye kifua chake. Moto unapita kwenye kifua hicho. Nahitaji watu wa kunisaidia. Moto unashuka huo kwa jina la Yesu. Jamani, waombaji wa kunisaidia. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Toka! Aga! Fanya haraka aga. Huwezi kushindana na neno. Si umesikia? Unaweza kushindana na neno? Huwezi kushindana. Umeshashindwa. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ulishindwa. Toka sasa. Aga. Umeelewa? Atoa vitu vyako ndani mwake. Beba mizigo yako. Toka kwa jina la Yesu. Moto huo. Peleke pale mkamwombee. Katika jina la Bwana Mungu nimtumikie. Sogea kidogo. Wewe udogo karibu na spika huko, sogea upande huu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sogea upande wako. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto unashuka toka chini. Toka mauti. Hama. Na ruhusu uwezo wa kimungu katika ndoa yake. Uwezo wa kimungu kwenye uchumi. Nafsi na mwili wake unafunguliwa. Fahamu wako unafunguliwa kwa jina la Yesu. Shetani, achilia ufahamu wake. Moto huo unashuka. Moto unapita, uzima unashuka ndani mwako. Uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amen. Naonaje? Barikiwe na Bwana. Nahitaji wengine wa kunisaidia maombezi hapa kwa jina la Yesu. Moto unashuka, moto huo. Ondoka, mwachie. Achia elimu yake, achia fahamu zake. Na achilia moto kwenye anga hilo linalomzunguka mtoto huyu. Moto unashuka huo katika jina la Yesu. Moto unatembea. Toka! Fanya haraka. Toka kwa jina la Yesu. Toka chini nafsi yake. Toka chini. Uwe mzima. Katika jina la Yesu namtumikia. Mchukue muombe kule. Kwa jina la Yesu, moto unashuka huo. Na ruhusu uwezo wa kimungu ndani mwako. Kwa wazazi wako kule nyumbani. Yale mashambulizi ya mauti na kuzimu yanayomshambulia, na yalaani kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji, miujiza iambatane nao katika mwaka wa 2023. Ngome zinaanguka, mauti na kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Uzima unashuka ndani mwako na ndani ya wazazi wako. Funguliwa na kubarikiwa na Bwana kupitia jina la Yesu nayemtumikia. Sema amen. Unajisikiaje? Naam. Uko vizuri? Ubarikiwe sana. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzima wa Yesu unashuka ndani mwako. Moto unashuka huo. Teketea ibilisi. Mashambulizi ya mizimu, mauti na kuzimu, wachawi, maajenti, Freemason, toka! Moto, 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 moto. Moto unashuka huo. Moto unashuka kwenye uchumi na kwenye ndoa yako. Moto unapita kwenye kazi zako, nafsi na safari yako mbinguni. Shetani toka! Hama! Uwe mzima tangu sasa katika jina la Yesu. Unaonaje? Na miguu. Kwa jina la Yesu kwenye miguu ondoka. Paka chini kwenye miguu hiyo. Paka Lucifer. Na achilia uwezo ndani ya miguu hiyo. Natangaza uponyaji na uzima kwenye miguu hiyo. Ufunguliwe. Haya, ondoka. Agalaka. Ondoka shetani, ondoka chini. Toka pepo. Hama agent kwa jina la Yesu Kristo. Moto huo unashuka. Teketea ibilisi, teketea jini, teketea pepo, agent. Haribika. Funguka na uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amina. Unaonaje? Wewe unaendeleaje sasa? Unajisikiaje? Kwa jina la Yesu ulibaki ondoka. Nahitaji uweze kunisaidia kwenye maombi hapo. Kwa jina la Yesu ulibaki ondoka. Kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Haya, ondoka kwenye miguu hiyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, achia miguu yake, ufunguliwe na uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amina. Unaonaje sasa? Uko vizuri? Barikiwe na Bwana. Kwa jina la Yesu. Haribika shetani. Ondoka kwenye kifua hicho cha ubibi. Moto unapita kwenye mapafu kwa jina la Yesu. Uwezo unapita. Ondoka wewe chini. Ondoka mauti na kuzimu. Aga. Katika jina la Yesu. Toka chini. Hama Lucifer. Ufunguliwe na uwe mzima tangu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moto unashuka. Moto unashuka huo. Unaharibika shetani. Kwa damu mwana-kondoo naangusha hizo ngome zinazokuzunguka. Tangu sasa uwekwe huru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto unashuka. Mama umeongea naye? Barikiwe na Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Haya, ubarikiwe sana. Sogea huku kidogo. Kwa jina la Yesu Kristo ninayemtumikia, uwezo wa shuka ndani mwako. Na achilia nguvu za Mungu ndani mwako. Hiyo ngome kwenye huo mguu. Haya, ondoka shetani. Angalia unavyoungua. Wachawi hawa wanaanguka na mizimu. Moto unashuka. Toka! Toka kwenye ndoa yake na uchumi wake. Achia nafsi yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Moto unapita, wachawi wanaungua na mizimu yao. Tangu sasa ufunguliwe. Na ruhusu uponyaji wa mume wako na watoto wako na ndoa yako. Barikiwe na Bwana tangu sasa, na ofisi yako ibarikiwe. Kwa jina la Yesu. Mungu akutie nguvu sasa. Mungu akuinue na kukutegemeza na kufariji. Mkono wa Bwana unatembea ndani mwako. Moto huo unashuka, moto, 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 moto. Moto unashuka mpaka chini. Uwe mzima katika jina la Yesu. Sema amina. Unajisikiaje? Uko vizuri? Barikiwe sana. Kwa jina la Yesu. Na achilia mkono wa Bwana ndani mwako. Kazi za kuzimu ndani mwako. Kazi za wachawi, mapepo. Kazi za maagent, Freemason. Na zibomoa kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Achia mguu wake. Achia, weka mkono moyoni kwa jina la Yesu. Kwenye moyo ondoka. Wewe unayemkatisha tamaa, angalia unawaka sasa. Moto unashuka ndani mwako kwa jina la Bwana Mungu ninayemtumikia. Wewe unamvunja moyo, unaharibu ndoa yake kwa jina la Bwana Mungu aliyekufa na kufufuka. Toka! Aga! Kwa jina la Yesu. Kwenye moyo wako ondoka. Achia fahamu na mume wake. Moto! Toka Yesu. Mwelewa nachosema? Kwa jina la Yesu mvulu ulikotoka. Mizimu inaungua hiyo. Mizimu inawaka moto. Moto! Mambo msaada kidogo msaidie. Toka chini hama. Beba mzigo yako. Moto. Moto unapita hiyo anga la mizimu. Na utesa ndoa yako. Na utesa uchumi. Moto unashuka leo, piga ibada. Moto kwenye uchumi. Toka aga kwa jina la Yesu. Achia uchumi wake.
Wachawi wanayekuzunguka usiku, wanashambulia ndoa yako, wanashambulia biashara yako, wanazuia wateja. Toka aga! Toka! Fanya haraka! Moto! Moto umeshuka. Beba mizigo yako, mafrimason wote wanaungua. Aga Freemason. Na waharibu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Toka na mzigo wake tena. Umesikia Freemason? Achia vitu vyake na kafara haipo. Wale waliotafuta kafara na waharibu kwa jina la Yesu. Toka aga, Yesu ameshalipa deni. Kwa damu ya kondoo. Pata ukombozi na uhuru kwa jina la Yesu. Peleka ukamwombee kule. Kwa jina la Yesu naachilia nguvu za Mungu na mtoto huyu. Kazi za mateso za mtoto huyu naziharibu. Kwa jina la Yesu nazibomoa. Moto unapita. Wewe shetani unashambulia maisha ya mama huyu, unashambulia imani yake, unashambulia ndoa yake, unashambulia mume wake. Mizimu wote wanawaka moto, mapepo, maagent, mafrimason, moto unashuka huo. Hilo anga linalomzunguka la kichawi naliharibu. Mkuu wa anga linalomzunguka na kanyaga kichwa chake. Kwa jina la Yesu ninatangaza ukombozi na uponyaji. Natangaza uweza. Toka chini. Funguka, achia mume wake. Achia ufahamu wake. Achia nafsi, achia mwili wake. Ufunguliwe katika jina la Yesu, uwe mzima. Tangu sasa pokea miujiza Yesu katika jina la Yesu. Sema amina. Unajisikiaje? Wale mama pale, barikiwe sana. Kwa jina la Yesu na achilia nguvu za Mungu ndani mwako. Moto unashuka huo. Haribika ibilisi. Haribika Lucifer. Kwa jina la Yesu, ngome za mizimu kwenye viona hivyo na viondolea mbali kwa jina. Toka! Toka chini. Toka basi. Toka mauti. Achia uchumi wake. Achia ndoa yake kwa jina la Yesu. Toka kwenye kazi na ofisi yake. Moto unashuka kwenye ofisi hiyo. Wachawi wote wanaokushambulia, wanayepinga uchumi wako, wanayepinga ofisi yako, kwa jina la Yesu. Moto unashuka. Moto unatembea, haribika shetani. Teketea sasa na usirudi ndani mwake tena katika jina la Yesu. Sema amina. Unajisikiaje sasa? Sasa hivi kwa jina la Yesu ulimi akitoka. Toka kwenye viuno hivyo. Hama ibilisi. Moto unapita kila jini, kila pepo, kila udhaifu kutoka kuzimu. Unaharibika kwa jina la Yesu. Ufunguliwe na kuwekwa huru tangu sasa kwa jina la Yesu. Sema amina. Naonaje? Ubarikiwe sana. Subiri huduma hii. Kwa jina la Yesu nayemtumikia. Kwa damu ya mwana kondoo, ngome zinaanguka hizo. Ile ngome ya kifrimason iliyokuwa kwenye zile nguo tulizopewa, zile tai zile, zile shati, zile koti, vile viatu, zile suruali zilizowekwa wakfu kwa shetani, kwa jina la Yesu na haribu vyote, madawa ya kienyeji yote, mizimu, toa waganga wa kienyeji wanaungua, Lucifer unamsikia, babu wa kale, ule mzimu wa mababu anawaka moto kwa jina la Yesu. Toka! Hama! Mashati yote, tai zote, kila kitu, moto unashuka. Haribika shetani kwa jina la Yesu. Toka moto kwenye fahamu zake na nafsi yake. Toka kwenye uchumi, kwenye ndoa yake. Hama! Toka ibilisi, achia. Hama! Na choma moto vitu vyote hivyo viliwekwa wakfu kwa shetani. Vinawaka moto. Kwa jina la Yesu natangaza ukombozi kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa damu ya Yesu natangaza ukombozi juu yake. Vitu vyote vimewaka moto na kuteketea. Kwa jina la Yesu naamrisha hayo maroho ya mateso yarudi yalikotoka. Wewe mauti na kafara, na itafuta kafara kwenye familia yake na kuharibu. Toka! Rudi huko huko, umesikia? Kawatoe kafara wote, umeelewa Yesu? Moto unashuka kwenye ndoa yake. Moto unashuka kwenye zile tai zinawaka moto. Uweza wa Bwana huo. Moto! Moto unashuka. Uwezo umeshuka. Toka! Mwachie. Toa zote. Aga. Ngome zote zinawaka moto. Wachawi wote wanawaka moto. Vile vitai vyote vinavyonyonga na kuleta buti, hilo jini la mauti linalomnyonga, linalofuatilia kupitia hizo tai linawaka moto. Hivyo vishati vinawaka moto vyote, vizawadi vyote vilivyopewa na vitu vyote vyenye maagano vinawaka.